Je, wafahamu kwamba tangia Kenya kujipatia uhuru kumekuwepo na makamu rais na manaibu wa rais 13 kufikia sasa? Karibu kwenye makala haya Fahamu Ulimwengu, nami Joseph Talam Sirma nikupe historia ya makamu na manaibu wa rais tangu Kenya kujipatia uhuru. Tangia taifa la Kenya kujipatia uhuru mwaka 1963, Kenya imeshuhudia uongozi wa makamu wa rais mbalimbali kabla ya katiba mpya wa mwaka 2010 kubadilisha wadhifa huo kutoka kwa makamu wa rais na kuitwa naibu wa rais. Kufikia sasa kumekuwepo na makamu wa rais 10 na manaibu wa rais watatu.
I, Jomo Kenyatta, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to Her Majesty the Queen Elizabeth II.
Baada ya Kenya kutangaza uhuru wake na kuwa jamhuri mwaka 1964, Mzee Jomo Kenyatta alichukua uongozi wa taifa kama rais, huku Jaramogi Oginga Odinga akiwa makamu wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya. Ila wawili hao hawakuelewana miaka miwili baadaye kutokana na mahusiano ya kimataifa, kwani Jaramogi Oginga Odinga alipendelea kuunga mkono Umoja wa Soviet, bali Kenyatta alijihusisha na mataifa ya Magharibi, jambo ambalo lilimpelekea Oginga kujiuzulu kama makamu wa rais Aprili mwaka 1966.
It can only do for the people the little that the underground master allows it to do. Its guiding star has become personal gain. I therefore find it impossible to be part of it, and my decision is that from now on I should be free to join with wananchi in demanding that their voice be heard.
Mnamo Mei mwaka 1966, Kenyatta alimteua Joseph Murumbi aliyekuwa waziri wa masuala ya nje kuwa makamu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
Very difficult because the government had access to all the witnesses they needed. They actually had a camp in Kapenguria where the government witnesses were housed and coached. We had to get our witnesses from various parts of the country.
Miezi 6 baadaye, Murumbi alijiuzulu afisini kutokana na madai ya ufisadi zilizomkumba. Baada ya Murumbi kujiuzulu, Kenyatta alimteua Daniel Toroitich arap Moi kuwa makamu wa rais wa tatu mnamo Januari mwaka 1967 na hatimaye kufanya kazi kwa miaka 11. Baadaye mwaka 1978, baada ya kifo cha aliyekuwa rais Mzee Jomo Kenyatta, Moi alichukua uongozi wa taifa na kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya na kumteua Mwai Kibaki kuwa makamu wake.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya.
Wawili hao walifanya kazi pamoja kwa miaka 10 na baadaye Mwai Kibaki alitolewa afisini kwa tetesi za utofauti na aliyekuwa rais Daniel Moi mwaka 1988.
Well, we used to sell about 10% of our total manufactured products to Tanzania. As it is now, with the border closed, we are not selling very much. We're still selling some.
Baada ya Mwai Kibaki kutolewa afisini, Rais Moi alimteua Josephat Karanja aliyekuwa mbunge kuwa makamu wa rais wa tano, ila alifanya kazi kwa mwaka mmoja tu baada ya kushutumiwa kuwa na njama ya kumwondoa Rais Moi madarakani. Jambo hilo lilimpelekea kujiuzulu mnamo Mei mwaka 1989. Rais Moi alimteua George Saitoti kuwa makamu wa rais wa sita na ndiye makamu wa rais aliyeongoza kwa muda mrefu nchini Kenya kwa jumla ya miaka 13 hadi mwaka 2002.
Na ninajua wengi zaidi mlitaka nisimame, si ndio? Ngoja, they come a time when the nation is more important than an individual.
Uhusiano wa Saitoti na Rais Moi uliharibika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 baada ya Rais Moi kumpendekeza Uhuru Kenyatta kumrithi kuwania kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama cha KANU.
Kwa sababu dunia hii imeenda ukabila, vyama vyote vya kikabila, na nikaona kwamba yule ambaye anaweza kuendesha kupeleka wananchi kama vile mimi ningependelea wananchi kuongozwa ni Uhuru Kenyatta. Huyo kijana huyu.
Rais Moi alimteua Musalia Mudavadi kuwa makamu wa rais wa saba kwa kipindi kifupi kilichokuwa kimesalia kufika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002. Mudavadi ndiye makamu wa rais aliyehudumu kwa kipindi kifupi mno nchini Kenya. Alishikilia wadhifa huo kwa muda wa miezi miwili pekee kutoka mwezi Novemba mwaka wa 2002 hadi mwezi Januari mwaka wa 2003. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002, chama cha KANU kilishindwa kwa mara ya kwanza tangu Kenya kujipatia uhuru. Chama cha upinzani National Rainbow Coalition NARC kiliibuka na ushindi, huku Mwai Kibaki akiwa mgombea urais na kijana Michael Wamalwa akiwa makamu wa rais wa 8 wa Jamhuri ya Kenya.
Mimi Michael Christopher Wamalwa naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Kenya katika kazi zangu za makamu wa rais, na kwa wakati wowote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Miezi 7 baadaye, kijana Michael Wamalwa aliaga dunia baada ya kuugua kwa muda na kuwa makamu wa rais wa kwanza kuaga dunia akiwa mamlakani. Baada ya kifo cha kijana Michael Wamalwa mnamo Agosti mwaka 2003, Mwai Kibaki alimteua aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha NARC Moody Awori kuwa makamu wa rais wa 9.
Delighted to see that that is where the direction is going. And the direction is going because we need unity.
Wawili hao walimaliza hatamu yao pamoja mnamo Januari mwaka 2008. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 iliyokumbwa na misukosuko, Mwai Kibaki alimtema makamu wake Moody Awori na kumteua Stephen Kalonzo Musyoka kuwa makamu wa rais wa 10 nchini.
I, Stephen Kalonzo Musyoka, do swear that I will always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Vice President of the Republic of Kenya.
Wawili hao walifanya kazi pamoja hadi uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013 iliyoshuhudia mabadiliko ya katiba na wadhifa huo kubadilishwa jina kuwa naibu wa rais wala sio makamu wa rais.
Let us all prepare to play our part in the new Kenyan nation that we will be ushered in through a new constitution.
Chini ya katiba ya mwaka 2010, William Ruto aliibuka kuwa naibu wa rais wa kwanza baada ya kushinda uchaguzi mkuu na mwandani wake Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa mgombea urais.
I, William Samoei Ruto,
do swear
do swear
that I will always truly
that I will always truly
and diligently
and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya.
And the Republic of Kenya.
Wawili hao walishirikiana vyema kwa muhula wa kwanza iliyotamatika mwaka wa 2017, ila muhula wa pili ulikumbwa na matatizo ya kimahusiano kwa misingi ya handshake. Utofauti huo uliendelea hadi uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, ikijitokeza wazi kuwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alimpendekeza na kumuunga mkono aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Sisi tunataka hii Azimio ambayo itatulete pamoja. Because
Licha ya hayo, William Ruto aliibuka na ushindi kwenye uchaguzi huo, huku naibu wake akiwa Rigathi Gachagua na naibu wa rais wa pili nchini anayeaminika kuchangia pakubwa kwenye ushindi wa Rais William Ruto.
Of the Republic of Kenya, of the Republic
That I will diligently
serve the people,
discharge my duties and perform my functions in the said office.
May I request that we take it again, please?
To the best of my judgment.
I'm sorry, let's take it again. Let's take it again.
Baada ya mwaka mmoja unusu afisini, uhusiano wa naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto ulianza kukumbwa na matatizo, huku wandani wa Rais Ruto wakitofautiana na hoja yake Gachagua kuwa serikali ya Kenya ni kama hisa maarufu kama shareholding.
Maendeleo ni ya kila mtu. The national cake is for everybody equally. But when it comes to the team that will assist the president to deliver on his mandate, they must be people who understand him. They must be people who believe in him. They must be people who share his vision. Hatuwezi kwenda kutafuta watu ya Azimio tuende kwa serikali, si watatukoroga? Sasa wanalia, oh, hii mtu anasema shares, hata yetu iko wapi? In matters governance, their shares are zero. But in matters development, hiyo iko.
Vilevile, Rigathi aliendeleza hoja hiyo hadi pale mchakato wa kumwondoa afisini uliwasilishwa katika bunge la kitaifa na ile ya seneti, akishutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa katiba pamoja na kuendeleza ubaguzi wa kikabila na kuhujumu umoja wa kitaifa kwa kutenga mikoa mengine humo nchini.
Mr. Speaker, as we speak here, as we stand here, the people of Mount Kenya have been burning their tea bushes and factories because we have a glut in Mombasa that has been occasioned by the influence of the deputy speaker who was given, deputy president, sorry, deputy speaker, by the deputy president who was charged with the responsibility of making sure that those people who voted the government in benefit and reap from their hard work.
Wabunge na maseneti walipiga kura ya kumwondoa Rigathi Gachagua ofisini, huku wengi wao wakipitisha mswada huo na kuandikisha historia Rigathi Gachagua kuwa naibu wa rais wa kwanza kuondolewa afisini. Punde tu baada ya Gachagua kuondolewa afisini mnamo Oktoba mwaka 2024, Rais William Ruto alimteua Profesa Kithure Kindiki aliyekuwa katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Upangaji wa Kitaifa kuwa naibu wa rais wa tatu nchini.
I, Kithure Kindiki,
In full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Abraham Kithure Kindiki alizaliwa mnamo Julai 16 mwaka 1972 katika kaunti ya Tharaka Nithi. Safari yake ya elimu ilianza katika shule ya Lenana jijini Nairobi, ambapo alimaliza elimu yake ya shule ya upili na kujiunga na chuo kikuu cha Moi kufanya shahada ya sheria na kuhitimu mwaka 1998. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Pretoria nchini Afrika Kusini kwa masomo ya shahada ya uzamili, yani masters na PhD, akizamia sheria ya haki za kibinadamu na demokrasia. Mnamo mwaka 2004, Profesa Kindiki alirejea nchini Kenya kama mhadhiri wa sheria na hatimaye kuwa mkuu wa idara ya sheria na mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Nairobi. Aliwakilisha kaunti ya Tharaka Nithi katika seneti ya Kenya kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka wa 2022. Sasa wafahamu ndani ya Fahamu Ulimwengu, nami Joseph Talam Serma.